Ambaye una uchungu, watoto wameuliwa, vijana wameuliwa, ndugu zetu wameuliwa, waume zetu wameuliwa, baba zetu wameuliwa, yani kwa ujumla ndugu zetu wameuliwa, lakini sisi ndio wanawake na ndio matumbo ambayo tumewazaa hawa watu. Kwa hiyo katika hichi kilele cha siku kuamkia siku yetu ya tarehe 8 ile ya wanawake duniani, sisi hatuna furaha yote ya kusherehekea hiyo siku. Wakati watu wote wakisherehekea duniani, sisi hapa bado tunaomboleza kwa mauaji makubwa sana ambayo Samia pamoja na genge lake wameyafanya kwa wananchi wetu wa Tanzania, sana sana wakiwemo wanawake na watoto.
Nitarudi baadaye. No.
Kaka Sama okay.
Ameshamaliza huyo, ameshamaliza.
Kaka Sama nimeshamaliza.
Nitarudi.
Kaka Sama nimemaliza.
We upo tu kiutu, unaweza ukawa kila dakika 5 unapiga tu tangazo, sio mbaya. Mimi kuna sehemu naenda kufungua live, ndio maana
Aya, sawa. Basi. Okay, sawa kaka Sama, basi kuna kikao pia sasa hivi kinaendelea saa 3 kamili hii Discord.
niliomba.
Naombeni wanawake wote tuende sasa hivi Discord, kuna kikao kwa ajili ya maandalizi ya kikao cha kesho.
Ameshamaliza huyo, ameshamaliza.
Nitarudi tena kaka Nurvazi. Asante kaka Sama, endelea.
Sasa Munira, mi sijakasirika. Yaani madada wanapenda fujo hawa. Mimi nimeomba tu kwa sababu nimeomba kwa sababu tunaenda kufungua live. Kwa sababu nini? At least tupashe pashe. Nyie wenyewe, siku hizi umekimbia. Sio kwamba nimekimbia. Sasa Munira unapochomeka hivyo. Munira, mimi sijakasirika. Na nyie kwa sababu tumewaoa. Bana, mimi naungana na Bwana Nuru, nondo zake anaposema, nondo za Nuru hizi anaposema, yani sisi hakuna nchi ya mabumunda kama Bongo. Yani wote wale ambao wanalipwa mahela ya kipumbavu ndio wanaoishabikia kweli CCM. Alafu na wengine wameshakuwa kama vile mtindio wa ubongo, hawa wenye vitu wa mitaa, wale mavijana UVCCM. Hakuna kijana UVCCM ana maisha mazuri. Hakuna. Hakuna hata mmoja. Hakuna mwenyekiti wa mtaa wa CCM anaishi maisha mazuri. Hamna. Wawe kama wamerogwa tu. Kwa sababu hii serikali ni wabunge peke yao ndio wametukuzwa, wakuu wa mikoa wametukuzwa. Yaani wamefanywa vile wawe matajiri sana ili nyie huku chini mbomoke kabisa, kwa sababu wale wanamlinda tu rais. Yaani hii Tanzania maana yake ni kuwalinda tu wale wakubwa. Bila sisi kushtuka, sisi wa chini tutaendelea na maisha haya haya tu. Watoto wa kina Ridhiwani watakuja, wajukuu wao watakuwa na maisha mazuri tu. Sisi tutaendelea hivi hivi kwa sababu nini? Tumeshaendekeza, tunadai ni mpango wa Mungu. Eti hizi shida shida zote tunaelekea eti ni mpango wa Mungu. Hakuna mpango wa Mungu. Hao wameshatuteka huko juu, wamebana kila kitu, wamejiwekea mazingira makubwa. Kwa mfano kama rais, ile katiba inamfanya atutawale kijingajinga. Katiba ndio inamfanya atudharau. Mkuu wa mkoa yeye, si nani yeye, anachagua tu yeye yeye yeye. Kwa hiyo akitaka kufukuza anafukuza yeye. Sasa wewe unadhania kuna nchi hapo? Kuna nchi hapo? Ndio maana mnapangiwa wewe Nuruvazi unakufa, Twa atabaki. Sama afe huyo. Yaani nchi ikishafika inachagua mtu wa kufa, tuiogope sana. Tuiogopeni sana. Yaani ikishaanza kuchagua fulani hafai, mwenyewe wapeane wakina Baba Levo mapesa manini, hatutaki. Tusikae kimya. Alafu huku TikTok sasa hivi kulikuwa kumeanza kupooza. TikTok imeanza kupooza kabisa. Tuirudisheni, tuirudisheni kama zamani, nondo juu ya nondo, tuirudisheni kama zamani. Ilileta msisimko wa hali ya juu sana, lakini sasa hivi tunaanza kuingia kwenye mifumo ya kucheza baikoko, kangamoko. Sasa hivi kuna watu wameshajihusisha na kangamoko, walikuwa wapiga nondo wazuri, alafu na nyewe wengine eti ni maoni yao, maoni yao, maoni yao, maoni yao.
Kwa mashine kidogo.
Watu wanaenda kucheza kangamoko, mnakubali eh? Wanaume kabisa wameenda kucheza kangamoko hapa tu, nadhani unawajua wengine wameanza kucheza kangamoko, wanapigiwa binani. Ndio maana sisi saizi majenzi tumekuja na sera, sisi tunachamba Kiyunani saizi, Kigalatia. Saizi hatuchambi tena kwa baikoko, tunampa tu sister somo, tunapiga Kigalatia, tunapiga Kigalatia. Sasa hivi mambo ya Kigalatia asikusumbue mtu. We fungua tu Bible yako, mlete sister pale, nipigie hapa, piga michambo. Yaani saizi ni Kiyunani, Kiebrania, hatuna baya sisi saizi.
Hatuna tena hadi Jakopa sisi, hatutaki baikoko. Sisi saizi ni Wayunani wa Galatia. Nadhani mnaona somo lilivyomuingia yule mama.
Mama wa Tanzania habari.
Analambwa, atalambwa na yeye atalambwa. Hiyo tumepiga kwenye ugoko. Umeelewa? Yaani lilipopigwa lile somo, huyo Nchimbi akakengeuka.
Anakutana na mlambo.
Kudadade, tunachezea somo eh. Pale pale akakengeuka makamu. Hey, kudadade. Na tungeendelea na tungepiga na la pili na la tatu, mngesikia katiba mpya pale. Sasa hivi tunachamba Kiyunani. Okay jamani, kwaherini, baadaye tarudi tena. Samahani niliwakosea nani Munira nani Cutie, lakini mnaweza mkaendeleza tu. Mimi naondoka. Nilikuwa nataka niache ache kidogo na mimi nataka kitu fulani. Najua siku hizi saa nyingine nisije kabisa. Baadaye.
Pamoja sana. Kabla brother Twa, nafurahi mimi nikimwona Twa huwa nafurahi sana. Nafurahi mno. Lakini pia kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Motra. Yule anapiga hip hop. Yule mshikaji bwana, sikujua kumbe alitoka kwenye maandamano ile siku. Unajua eh? Na ni mshikaji ambaye amekimbia nyumbani, amekimbia kwa sababu anatafutwa kuuliwa pia. Unaona eh? Yaani nimesikia hiyo kitu tena, nimesikia tena hiyo kitu tena leo nikajisikia vibaya sana. Afu ndo mwimba hip hop ambaye amesimama kwenye haki kweli. Yaani apendagi ujinga. Yaani ile ndo damu ya Arusha sasa ambayo tunaijua sisi. Amekimbia nyumbani. Kakimbia nyumbani. Watanzania, narudia tena hii kauli mkiwa mnanisikiliza wote. Majira yaliyoamriwa. Mnaona wakina Twa wanakimbia nyumbani, wanaogopa, kwa ajili ya maisha yao. Wakina Chere wanakimbia, wanaharakati wengi wanakimbia. Nisikilizeni. Hii Tanzania itakombolewa nao Watanzania. Msitegemee Trump, msitegemee sijui nani. Nisikilizeni. Tukisema Watanzania leo tunasimama, tunasema Tanzania tunataka mpya. Inatokea. Majira haya yakishatoka tu, narudia tena, yakishaondolewa majira, yatakuja majira magumu sana. Hatujui yatakuja majira gani, ila nina uhakika yatakuja majira magumu sana ambayo hatutaweza kuyahimili. Tutakuja kusema kwamba bora yale majira tungetumia muda ule kwa ajili ya kumtoa huyu mchawi. Tuna kila sababu ya kuwa na maisha mazuri ya Tanzania. Sisi hatuna personal interest. Nisikilize, tulikuwa tunaweza kukaa kimya na tukaendelea kuona mnateseka, tunateseka vile vile, tunaanza kupigwa fimbo hivyo hivyo. Tuna maisha mabaya sana. Nimewaambieni hivi, wako vijana wengi Tanzania wako wanakaa kwenye vijiwe. Wengi wao sio kana kwamba hawataki kazi, ni kwamba kazi hakuna. Mtakuja mtawaambia watu kwamba fanyeni kazi, sikiliza, wafanye kazi ziko wapi bro? Unakuta kijana yuko smart, kijana yuko very bright. Sikilize, kijana yuko zake sasa hivi anachonga miwa, lakini yuko vizuri, ana mawazo productive. Si unanielewa? Mnakuja kusema fanyeni kazi, afanye kazi ziko wapi? Acheni mambo ya kifala kuambia tufanyeni kazi. Tanzania tunaweza kutengeneza, kucreate ajira nyingi sana kwa sababu tuna uwezo huo. Kwa nini hela za Watanzania zinafungwa kwenye package, wanapewa watu fulani tu, zinatoka kwa mafungu, hata kodi zenyewe hamna Mtanzania ambaye sasa hivi anaenjoy kulipa kodi. Hakuna kijana yote mdogo ambaye anafanya biashara anaenjoy hata kulipa kodi kwenye nani, kwenye nchi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kodi ambazo zinatolewa zinabagaza wananchi. Unanielewa? Tunaibiwa, eh? Tunalipa over. Ilipaswa Watanzania tuenjoy kulipa kodi kwa sababu hakuna nchi ambayo inafanikiwa bila kodi. Hakuna. Wananchi ndio wenye nchi, sisi hapa tulipe kodi tuna enjoy. Sasa lakini sasa hivi fuatilia wafanyabiashara wa Tanzania wa chini. Kama kuna mfanyabiashara, mimi nimefanya biashara bro. Siku tatu nilifunga. Nisikilize. Hakuna mfanyabiashara mdogo yote ambaye Tanzania ana enjoy kulipa kodi. Hakuna. Kwa sababu hii kodi ilipaswa itusaidie sisi wa Tanzania. Kwa nini hatuna furaha nayo? Kwa sababu tunajua wanatumia viongozi, wanatuibia. Samia anakuja na mkakati sasa hivi ya kutuibia ili arudi Zanzibar. Na bado mmekaa kimya. Listen, majira haya mkikaa kiboyaboya yanakuja majira mabaya. Afu baadaye tutaanza kukumbuka majira haya. Haya ndo majira ambayo Watanzania, kila Mtanzania, mama, baba, mtoto, nitakuwa uzungumze. My brother Toa, karibu sana.
Oh, asante. Kwanza mi niwapongeze. Mi nikutana vijana wameacha kila kitu muda kama huu, wako busy kwa ajili ya nchi yao ni jambo la msingi sana. Sio wengine tupo, tunaingia tunafungua akaunti mpya, wanafunga kwa sababu hawawezi kutujibu. Kwa hiyo wao wanaweza kuua, kufunga akaunti na kusingizia watu kesi kwa sababu hawawezi kujibu kwa hoja. Lakini kama ambavyo nimesema siku zote, kile ambacho tulikianzisha hatujakimaliza bado. Niendelee kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 na kuendelea. Walifanya kazi njema sana kwa sababu ya nchi yao ya Tanzania. Kamwe nikizungumza sehemu yoyote nilisema nitakumbuka kwa majina yao au nitakumbuka mchango ambao wameuonyesha kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hawakufa bure, damu yao haijaenda bure. Ile siku itakumbukwa milele na kile ambacho walikifanya kitaishi na tutakikumbuka wakati wote katika maombi yetu na katika harakati zetu. Kila tukiwakumbuka kwa kile ambacho wamekifia, itatupatia nguvu na morali ya kusonga mbele. Hatuwezi kukaa kimya kamwe. Kwa hiyo kama ulipoteza ndugu, ulipoteza mtoto, ulipoteza baba, ulipoteza mama, usife moyo. Hao wote walikufa kwa sababu ya nchi yao, na sisi tuko hapa kuendeleza kile ambacho wamekiacha. Kamwe hatuwezi kubadilika, hatuwezi kusahau, hatuwezi kurejea maisha ya kawaida. Tutazungumza ukweli mpaka pale tutakapopata haki ya kweli katika taifa. Msife moyo. Mapambano kwenye taifa sio safari ya siku moja. Mapambano kwenye taifa sio safari ya siku moja. Hatukupambana kwa ajili ya tarehe 29 Oktoba 2025 peke yake. Tumepambana kwa sababu ya taifa letu, tupate haki katika taifa, utekaji ukomeshwe katika taifa, tupate katiba mpya, tupate uchaguzi ulio huru na haki. Kila Mtanzania awe ana uhakika wa kuamka, kukesha na kuishi katika nchi yake ya Tanzania. Haturuhusu jeshi la polisi na wahuni wachache watoe mamlaka nani aishi, nani asiishi, nani awe tajiri, nani asiwe tajiri, nani aseme, nani asiseme. Hatuhitaji kuwa na kiranja wa taifa. Tunahitaji kuamua mambo kwenye nchi yetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuacha ambacho tunakifanya. Na wewe ambao unanisikiliza, usife moyo. Ipo siku tutaungana pamoja kushangilia ushindi wa taifa letu la Tanzania. Hatujachagua kiongozi yoyote, hatuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hatuna mwenyekiti wa kitongoji wala kijiji, hatuna diwani, hatuna mbunge, hatuna waziri, hatuna rais, ila sisi tuna Mungu. Sisi tuna Mungu peke yake na hatumtambui kibaka yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Watalilia makofi kwa sababu Mungu.